Mtazamaji, hali ya wasiwasi inazidi kugubika eneo la Transmara Magharibi kwenye mpaka wa Enorateet na Nkaararo baada ya watu wasiojulikana kuchoma zaidi ya ekari 300 za miwa katika shamba moja usiku wa kuamkia leo. Naibu Kamishna wa Kilgoris Mohamed Nur Hassan amesema kwamba maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wanashika doria katika maeneo yaliyoathirika huku uchunguzi wa kina ukianzishwa. Wenyeji waliozungumza na runinga ya Citizen wanataka serikali kutopuuzilia mbali uchomaji mashamba katika eneo hilo kwani huenda hatua hiyo ikachangia vita vya kijamii. Eneo la Transmara limekuwa likikabiliwa na changamoto mapigano ya mara kwa mara kuhusu umiliki wa mashamba.
Ukiangalia ile miwa imechomwa kufikia sasa inafikia karibu eka 200 katika Olentare area peke yake, katika boda ya Kisii na Narok, miwa eka 100 ilichomeka. Juzi karibu na Nyanguzo hapo eka karibu 50 imechomeka. Jana usiku katika area ya Nkararo Enosain eka 17 ilichomeka. Na ile kitu inatutia tumbo joto ni kwamba katika area hizi ni area za mpaka.
Leo hii tumepatwa na mshangao tulipopata miwa ya wakulima imeweza kuchomwa, na tukashangaa sana kwa sababu si jambo la kawaida miwa ya mkulima kuchomwa wakati kama huu. Ningependa tu kuambia wahusika ama watu wa kijiji hili ama eneo hili, hii imechukuliwa kama ni uhalifu tu ule wa kawaida. Ningependa kuambia security team waweze kuichunguza.